Hakujatoka maamuzi. Nyinyi mmesikia lini hapa tukizungumzwa kwamba kuyadai haya? Tulifika kutishiwa kukatiwa umeme kwamba tunadaiwa, wakati sisi tunadai mara 100 zaidi kuliko hilo deni la umeme. Lakini tukasema hatukuyadai hayo. Naam. Na hayo tunayoyazungumza ni kutoka 2006, lakini madai halisi ni kuanzia 1984. Sisi wala hatukuwa na haja ya kupiga vigelegele kwa pesa za COVID, kwa sababu tuna haki zetu ambazo wenzetu tu hawajali kuzi. Tulimsikia Rais wa Jamhuri siku aliyomwapisha makamo wa rais akasemaje? Bwana wewe mchawi mkubwa, tafuta wachawi wenzio mkae pamoja muwape haki yao Zanzibar. Sijui kitakachofuata baada ya pale, maana sasa ushatimia mwaka, hatujasikia mchawi ye mwenyewe wala wachawi wenzake kukaa pamoja tukasikia hicho kilichoendelea. Tumeelewana? Sijasema mimi nanukuu tu jamani. Lakini jengine, kwa hivyo hapo ni inakutosha kukwambia tuko wapi. Lakini jambo jingine kubwa, naomba nizungumzie haya machache tu, maana tunaweza tukafika kesho hapa hatuyamalizi, maana ni mengi. Lakini jambo jingine kubwa huwa nawaambia wenzangu katika haya ya uchumi, mimi nazungumza leo ya uchumi tu, tuachie haya mengine, maana nipo Malindi na ama sadaka. Lakini haya ya uchumi haya, tuna suala la mafuta na gesi. Suala la mafuta na gesi tulipigana wewe na mlisikia mpaka 2009 Baraza la Wawakilishi la Zanzibar likatoa azimio kwamba jamani, mafuta na gesi yatoke katika muungano. Ni azimio la Baraza la Wawakilishi kwa pande zote mbili chini ya Waziri Mheshimiwa Mansur. Sasa imetoka wazo hilo, miaka yote hiyo tunatafuta kulitoa kwenye muungano. 2015 wenzetu bara wakatunga sharia, wakasema katika ile sharia wamesema mambo mawili. Maana haya mimi naomba tuyapate vizuri, kwa sababu mambo ya nchi hayafai watu kudanganyana, kwa sababu si ya mtu binafsi. Ile sharia ilisema mambo mawili makubwa. La kwanza ilisema mafuta yote ni mali ya Jamhuri ya Muungano. Na la pili ikasema kwamba Zanzibar mnaruhusiwa kuunda vyombo kuisimamia sheria hii ya muungano kwa upande wa Zanzibar. Hivyo ndio ilivyosema, iko wazi. Kama kuna mwanasheria anayesema haikusema hivyo, mimi nataka waje hata kama wakiwa 1000. Lakini hivyo tusidanganyane, ndivyo sheria ile ilivyosema. Kwa hivyo Zanzibar hatukupewa mamlaka ya kuunda na kutunga sheria yetu ya kusimamia mafuta. Tulichopewa sheria ni moja, tuunde vyombo vya kuisimamia sheria ile, kwa sababu imesema ndiyo sheria itakayotumika katika Jamhuri ya Muungano kwa mambo ya tena. Ile sheria imejiongezea mamlaka, kwa sababu zamani kuna kitu kunaitwa downstream. Downstream yani ndio huu uuzaji wa mafuta humu vituoni na bidhaa za mafuta. Sasa yale tokea hayajawahi kuwa jambo la muungano. Kwa mujibu wa sheria hii hata yale ni mambo ya muungano.